Mzee Kamwe huyu baba mzazi wa afisa habari na mawasiliano ya Africans Ally Kamwe. Tumekuja kuzungumza naye, yeye ni shabiki na mwanachama wa Simba kama ilivyo kawaida. Tunataka kupata maoni yake kutokana na hiki ambacho kinaendelea, vuguvugu ambalo linaendelea hapo Simba. Naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ni Amani Ndimbo. Mzee wangu Mzee Kamwe, heshima yako babangu.
Marhaba, jambo.
Kwema? Jambo.
Kwema kabisa.
Bwana, sasa hivi kofia yetu haitoki hapa.
Hii ni asili. Hii ni asili.
Ni asili.
Nilishasema tena kwamba huwezi kumkataa mzazi wako kisa hana kitu.
Si sana kitu.
Hana kitu.
Sahihi kabisa. Bwana, vuguvugu bado linaendelea huko Simba. Mtafute mtafute ni kubwa sana. Kwanza kama mwanachama niambie, wewe unalizungumziaje?
Pilika pilika zimekuwa ni kubwa. Sasa hivi kila mtu anaongea analolijua. Kila mmoja anajitahidi afunike kombe mwanaharamu apite ili aweze kufunuka. Lakini na imani safari hii hakuna atakayebaki salama.
Hakuna atakayebaki salama.
Hakuna atakayebaki salama.
Fumua fumua.
Hii fumua fumua ni lazima iwepo. Tena kwa ushauri wangu wa mwisho kabisa na washauri au viongozi, kama wanaitakia Simba mema, wala wasikubali kusukumwa, wajiachie wenyewe.
Wajiachie wenyewe.
Pilika pilika imekuwa ni kubwa sana.
Wako upande gani lakini?
Mimi kama mimi sina tabia kuegemea. Mimi na tabia kuangalia uhalisia.
Ndio.
Kwa hali iliyoko sasa hivi, nikisema niko kwa wanachama nitakosea, nikisema niko kwa tajiri nitakosea. Yeyote atakayebaki kwenye uongozi sasa hivi, kwa waliokuwepo, amani haitopatikana. Ili amani ipatikane, ni heri wapishe, waingie watu wengine waje na mawazo mapya.
Sawa sawa, lakini bwana, inasemekana kwamba tajiri Mo bwana hatoi hela, lakini pia tumemwona Isa Masudi naye pia akija na siasa zake. Kwanza niambie ukweli hapa ni upi?
Kwanza, upuuzi wa mtu ni mtu mwenyewe. Upuuzi wa mtu ni mtu mwenyewe.
Ni mtu mwenyewe.
Na kuna watu wanasoma ili kupunguza ujinga, lakini hawasomi kuondoa ujinga. Namaanisha nini? Yule bwana mjumbe wa wanachama, mjumbe wa bodi ya wanachama, kwa upande wa wanachama ni msomi, lakini hajui afanyalo. Ametawala, amekaa kwenye madaraka mwaka wa kwanza, Mo na madudu. Mwaka wa pili, Mo na madudu. Mwaka wa tatu, Mo na madudu. Leo mnaambiwa jamani, pisheni, tujipange upya. Ndio nasema madhaifu ya Mo. Hebu niulize swali moja, niwe kama nakuuliza wewe mwandishi. Ile bilioni 20 Mo iliyopigwa picha pale, huyu Masudi hakuwepo? Alikubali, alikataa?
Alikubali.
Leo anaikataa kwa nini? Una sababu gani ya kukaa na kiongozi muongo kwenye uongozi? Kama ametudanganya vile, leo anakubali. Tuyaelewe maneno ya Masudi wa leo au tukubali maneno ya Masudi wa juzi aliyoongea kwamba B iko wapi?
Wajuzi.
Je, ameshatudanganya mangapi mpaka leo anasema kwamba Mo ana shida? Pale pale ilivyowekwa bilioni 20 ganda lile likapigwa picha, alitakiwa atoke hadharani aseme mimi kuliko niendelee kuwa kiongozi kwa uongo huu, heri nijiondoe. Lakini alisapoti, alipiga makofi. Leo anakuambia anageuka.
Geuka.
Hilo ni la kwanza. Swali la pili, Mo ni mwekezaji. Hajaja Simba kupiga debe. Amekuja Simba kuwekeza hela yake ili apate faida. Anapouliza hela yake anayotoa faida yake nini, amumpi majibu afanye nini? Adai chake. Sasa kama nyinyi mlikula cha mwanaume mwenzenu, leo mwanaume mwenzenu anadai chake, mnamuhoji, ni mambo ya kuchekesha. Yeah.
Sawa sawa. Lakini unadhani ni kwa nini Isa Masudi aje kipindi hiki?
Maji yameshamfika shingoni. Sio Isa Masudi. Yuko kiongozi mmoja alikuwa mpaka waziri, akakataa, wakashindwa kumkopesha pikipiki. Wewe unamsikiaga kwenye matukio maana?
Hapana.
Unamsikia kwenye matukio ya ujinga ujinga, ujinga ujinga kama huo. Sasa yule ni kiongozi aliongoza wananchi wakamsikiliza. Leo anakuja naye kuleta maupuuzi yake yasiyoeleweka. Siku zote mlikuwa wapi? Mpaka leo mnaona klabu inatakiwa kuwekwa sawa, mnaanza kuleta, maana hizi ni vurugu mbichi hizi. Hizi ni vurugu mpya ambazo hazijulikani nani atakaye zizima. Na hizi nakuhakikishia mwandishi, hizi vurugu zitazimwa na serikali.
Na serikali. Kwa maana ipi mzee wangu?
Zitazimwa na serikali.
Serikali hapo na kuzima vipi? Inaingia.
Yaani bila serikali kuingilia kati na kutafuta watu wa kuwakamata kuwatengenezea kesi kama wale Waliotengenezewa kesi wakakaa jela wale. Hizi vurugu hazitatulia hizi.
Sawa sawa.
Haziwezi kutulia.
Wana Simba ni kama hawataki tena kutokufanya vizuri katika msimu ujao. Kila mmoja anashikilia neno lake, kila mmoja anashikilia msimamo wake. Unadhani Simba msimu ujao itakwenda kutengenezeka ama bado tuendelee kusubiri?
Miruzi mingi ukimbiza mbwa. Simba tumekuwa ni wajuaji kuliko wanaojua. Ni klabu pekee duniani kila mwanachama anajua mambo ya uongozi. Haijawahi kutokea duniani. Hii ni klabu pekee kila mwanachama anajua, anataka la kwake lisikilizwe. Kwa hivi tunavyokwenda, narudia tena, huu ubingwa mwakani sio tusiutarajie, ni mpaka 35.
Mpaka 35 ndio mchukue ubingwa.
Mpaka 35. Kama hatutoweza kukaa chini kumaliza makundi ni mpaka 35.
No, mbona umeenda mbali sana mzee wangu?
Hamna jinsi, kwa kweli hakuna jinsi. Hali imezidi kuwa mbaya. Sasa juzi mwenye hela zake hajaisemea asilimia 51. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Hajasemea upande wa asilimia, amesemea upande wa 49 yake na watu wake.
51.
Huyu 51 kikao alichoitisha juzi, kuna mahali amesemea 51? Amesemea ngapi?
49.
49. Inamhusu nini? Inamhusu nini 49? Sababu yule mwenye 49 ni hela yake anatoa, anataka aweke watu wake, wanataka kuhakikisha kwamba hela yake haipotei.
Haipotei.
Nyinyi wa 51 muna shilingi ngapi? Sababu inatakiwa yule akitoa 49 na nyinyi mkitoa 51 tujiendeshe kwa asilimia 100.
100 ndio.
Je, sasa hivi nikikuambia kwamba Simba inaendesha kwa asilimia 49 utakataa? Kama kiongozi wa mwaka wa asilimia 51 hasemi kwamba sisi 51 tuna shilingi ngapi, tuna wanahisa wangapi, tuko wangapi, tuna kiasi gani, hasemi. Ana kazi ya kuongelea asilimia 49 za mwanaume mwenzake, ndizo anakuja kuzijadili huko. Hivi ukiangalia kuna uongozi hapo? Hakuna uongozi. Mimi sasa hivi na wanachama wangu wote wa Simba na upenzi wangu na ufiaji wangu timu wa Simba. Ukiniambia Isa asilimia 59 moja nikanunua asilimia ngapi, hata taratibu sijui. Hatujawahi kupewa elimu ya aina yoyote kwamba kama wanachama kwamba tutanunuaje hisa 51.
Kama wanachama.
Lakini hata kila anayeitisha kikao anakuambia Mo na 49 yake. 51 ni unafanya kazi gani? Shida ndio hiyo.
Sawa sawa. Tarehe 8 mwezi wa 8 ndio ufunguzi wa mechi ya hisani. Kwa haya yanayoendelea sasa hivi tutegemee kuziona zile tano tena.
Kwanza kinachofanyika sasa hivi, mimi kwa upande wangu nashukuru Mungu.
Unashukuru Mungu kwa nini?
Wacha inyeshe tuone panapovuja.
Uone panapovuja.
Na wasitegemee kwamba tarehe 8 mwezi Agosti na itakuwa ni siku ya Simba Day hivi.
Tarehe 8 hapo.
Sijui itakuwaje. Kwa hiyo bado inaelekea mashindano yatakuwa ni hapa hapa. Labda siwezi kusemea. Wasitegemee mteremko. Hapa panapovuja hapa sasa hivi ndani ya siku hizi 15 ukweli utajulikana.
Mbona kama bado una imani?
Nina imani kwa sababu na uzoefu. Simba na Yanga panapotokea migogoro wakirudi kukaa kwenye meza hapajawahi kufanyika makosa.
Ndio. Kweli?
Hapajawahi.
Sio kama watapata advantage upande mwingine.
Haijawahi kufanyika makosa kwa hakika muda wangu wote ndio ninavyoifahamu Simba na Yanga. Mwenye matatizo akiyarekebisha, asikuwa na matatizo anapataga adhabu.
Sawa sawa. Jana ulishuhudia mkutano lakini mzee wangu uliona kabisa mpaka mwisho.
Mkutano niliuona. Ilivyofikia walivyoleta ule ushamba wa kuweka magoli 7, na mimi nikaachana na ile biashara.
Bwana Gamondi ulimsikia?
Ila nimesikia kila kitu, ila napenda niseme kitu kimoja. Wenzetu wameamua.
Wameamua.
Wenzetu wameamua. Wanachama wameamua wale pilau, maisha yasonge yaendelee.
Yaendelee.
Sababu bajeti imesomwa jana. Tumepata kiasi fulani, tumepata kiasi fulani, kilimepata kiasi fulani.
Bilioni 21, matumizi bilioni 22.
Hela ya ziada bilioni 5. Haijaambiwa bilioni 5 ile imetoka wapi. Kwamba imetoka kwa mwekezaji au imetoka kwa nani. Imeambiwa tu hela ya ziada iliyopatikana ni bilioni 5. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaweza kusema kwamba GSM hajaweka hela. Hajaweka hela.
Pesa hela.
Sababu hatujaambiwa pale kama GSM ameweka shilingi ngapi. Wametumia bilioni 22, lakini wamepata bilioni 21.
22.
Wamepata hasara bilioni 1.
Bilioni 1.
Bilioni 1 ndio iliyowapa ubingwa.
Iliyopo bingwa.
Ndio iliyowapa ubingwa.
Mzee Kamwe.
Bilioni 1 ndio iliyowapa ubingwa.
Ubingwa.
Kama kuna makando kando yamefanyika, Yamefanyika ndani ya bilioni 1.
Ndani ya bilioni 1 ile ambayo imepatikana hasara.
Ndio maana inaambiwa tu kuna hasara bilioni 1, lakini haielezwi imepatikana kwa labda walivyosafiri na ndege ilipata ajali, ilipata emergency ya angani ikasimama huko kwa ikajazwa mafuta kwa hela yetu. Hakuna. Tumepata tu short ya bilioni 1. Imetumika kwenye nini? Hakuna maelezo. Na hiyo kwa kuwa zetu wameamua kula pilau maisha yaende. Wameitikia tu ndio. Ndio. Sisi ujanja umetuzidi. Pale tayari ungeona mambo sio.
Ndio.
Lakini wenyewe wamekubali matokeo, maisha yanaendelea.
Na wakasema mwalimu akasema kwamba goli 7 msimu ujao. Kwanza yeye mwenyewe atakuwepo msimu ujao mwalimu Gamondi, na goli 7 mtapigwa nje ndani, kwa maana jumla goli 14.
Haya ni maneno ya kisanii anayoongea. Haijui Simba na Yanga.
Ndio.
Haijui. Mbona walitufunga 5 wamekuja kutufunga 2-1. Sawa? Ndio tumeshuka.
Ndio mmeshuka.
Tutakapokwenda sisi hata 2 zitawatosha. Kwa hiyo muda utaongea.
Na hali akakazia akasema upande wa pili mnavogombana kwa wao wao ndo raha.
Mimi yule mtoto sipendi kumwongelea sana, lakini nataka nimgusie tu kidogo. Haijui Simba na Yanga.
Haijui Simba na Yanga.
Haijui Simba na Yanga. Ni watoto ambao wamejua Simba na Yanga juzi juzi kwa mkia jana ndio wamejua Simba na Yanga. Hawajui Simba na Yanga. Kwa hiyo waache wasubiri, muda utaongea.
Tetesi za usajili ambazo zinaendelea Yanga, tetesi tumesikia nyingi, mara wamshushe Boka, mara waseme Baleke. Nyinyi kwenu haiwashtui kwa namna moja ama nyingine? Maana kwa upande wenu bado hatujasikia zile tetesi.
Tetesi kwa kweli zinatisha. Zinatisha. Na hata ukiniuliza sasa hivi kwamba Simba tunamsajili nani, siwezi kukujibu. Sababu umeshasikia kuna kiongozi kashasema wasajili tu, lakini wakija watatafuta timu ya kucheza. Panakuja Simba Academy na Simba sijui nini. Simba asili na Simba Academy, narudi sasa hivi. Sasa usajili wa Yanga natumaini kwa kuwa wametulia watafanya usajili uliotulia. Lakini swala la kumsajili Baleke linawahusu wao, linawahusu pia wao.
Chama
Mimi Chama hata kimsajili leo, Chama tumdai.
Hamumdai.
Hatumdai.
Sawa sawa.
Kama vile walivyomchukua nani Mkude. Mkude hatumdai.
Ni kweli.
Naye umefika wakati ameondoka. Kwa hiyo Chama leo ukifika wakati wa kuondoka aende.
Ataondoka. Sawa sawa.
Mbona sisi tulimchukua mzee wetu Saido, tumekaa naye muda umekwisha, sasa anaondoka. Kwa hiyo muda utaongea, atakapotaka wao wafanye.
Ndivyo itakavyokuwa.
Mbona wamemchukua Okra, sasa wakaleka msimu kamoja, wamekimbia, wamemkimbiza.
Ndio.
Basi muda utaongea.
Kuna wanachama bwana na mashabiki wanasema kwamba wanatamani kumuona yule mwanamama akirudi tena kuiongoza Simba, Barbara Gonzalez. Kwa upande wako ni kiongozi sahihi na anaweza kusukuma gurudumu la Simba kwa sasa?
Kitu tunachomwamini yule mama sio muoga.
Sio muoga.
Sio muoga. Kitu tunachomwamini yule mama, nahisi ameishi kwenye misingi sio ya Kitanzania. Ameishi kwenye misingi sio Tanzania.
Ya Kitanzania.
Angekuwa ameishi kwenye misingi ya Kitanzania ningemkataa asubuhi kweupe. Lakini yule ameishi kwenye misingi ambayo sio ya Kitanzania.
Ya Kitanzania.
Uwezo anao, sababu anazo. Na anakopenya engineer, yule mama anapenya mara mbili. Wakati yule mama engineer anaingia, uliona juhudi, mipango yule mama ilikuwa ni mikubwa kuliko engineer. Na hata hivi tunavyoongea, engineer amekopi na kupaste kupita kwa yule mama.
Kwa Barbara.
Kupita kwa yule dada.
Ina maana zile ule ubora tunaoona sasa hivi Yanga amechukua kwa Barbara.
Amekopi na kupaste. Na hata ukiwauliza rohoni, hawana imani, hawafurahi yule mama kurudi.
Kila kitu. Kweli. Lakini kwa upande wako ungetamani kumuona Barbara.
Hawafurahi. Yaani wala sikutaka hata kikao. Sikutaka hata kikao. Yaani nitaka nisikie hata kesho wanamtoa kwenye vyombo vya habari kwamba tayari.
Tayari.
Tena asipo CEO hapo da nini ukurugenzi kabisa.
Kurugenzi.
Awe mtawala wa kila kitu.
Mzee wangu umeenda mbali huko.
Awe mtawala wa kila kitu. Na kama kuna mtu kwa kweli sitaki kumsikia sasa hivi pale. Kama kuna mtu sitaki kumsikia pale.
Nani huyo?
Sije kupata imani na nani na huyu, hapana.
Try again. Nani?
Huyu CEO nani?
Mangungu? Imani.
Imani Kajura. Sije kupata imani.
Kwa nini? Na anasema ukimwona Kobe ameinama ujue anatunga sheria, amekaa kimya.
Sijawahi kupata imani naye. Sababu nakumbuka tayari alishakuwa sio mtu safi. Sije kupata imani naye.
Sawa sawa. Sawa sawa. Bwana mzee wangu mimi ni kushukuru sana. Hivi utaenda mechi nili ngao jamii?
Yaani nasubiri mkoa tu. Nasubiri mkoa tu.
Unasubiri mkoa.
Nasubiri mkoa.
Kama tarehe ushaijua.
Tarehe ishajua, sasa nasubiri mkoa.
Mkoa.
Na najua Ni siku 4. Tukianza sisi, tukifungwa nitaondoka.
Fungwa.
Tukishinda nitakuwepo.
Unakuwepo mpaka mwisho.
Tukishinda nitakuwepo mpaka mwisho.
Na kofia yetu iko pale pale.
Na nitaongezeka zaidi. Nasubiri mkoa tu basi.
Ina maana kofia itaongezeka.
Lazima yake sasa hivi ndio maisha yangu yamebaki. Maisha yangu sasa hivi yamebaki ni ya starehe, na starehe yangu nimechagua hiyo ni mpira.
Mpira.
Mimi sasa hivi naishi kwa kunywa dawa za mapresha, lakini nimeshazicontrol kwa mpira. Siwezi kufa kwa pressure mpira, nitakufa kwa pressure nyingine.
Pressure nyingine, lakini sio kwa Simba yako.
Sababu nimeshajiamini.
Sawa sawa mzee wangu, mimi nikushukuru sana. Alikuwa ni mzee Kamwe huyu, tumeshamzoea na kofia yake popote atakapoenda iko kichwani. Amezungumza mengi hapa kutokana na mwenendo wa klabu ya Simba ilivyo, lakini pia matarajio yake ndani ya msimu ujao na kwa viongozi ambao yeye angetamani wangepisha ili maendeleo na mabadiliko ndani ya Simba yafanyike. Mimi naitwa Betha Mswaga, ilikuwa ni Manara TV, nyuma kamera ni Amani Ndimbo.